Hizi
Dadangu, bahati mbaya, sijakusudia, sio makusudi.
eti samahani, mdomo nimwagia maji. Una akili timamu wewe? Kumbe unijui eh?
Bahati mbaya dadangu, sijafanya makusudi, samahani.
Samahani. Kama ungekubali bahati mbaya gani? Kama ungekubali hapa mtaani onekana wewe mgeni. Sasa ngoja nikuonyeshe kilichomtoa kanga manyoya. Wee! Mimi ndo naivuta hivyo maziwa yako.
Unachotaka nataka. Maana nimekuomba samahani hutaki kunielewa. He? We vipi?
Sogea, sogea.
Mimi hapa.
Sasa wewe leo mpaka nikuumize.
Na hii ndo fagia uwanja, hii ndo fagia uwanja, na hii ndo fagia uwanja, hii ndo fagia uwanja, na hii ndo fagia uwanja, hii ndo fagia uwanja, na hii ndo fagia uwanja, hii ndo fagia uwanja.
We kaka vipi, mbona unanifunua bila ridhaa yangu?
Samahani dada yangu, nimekufananisha. Unajua nilivyokuwa nimekuona kwa mbali, nilikuwa nahisi ni mtu ambaye namfahamu. Pindi nilivyokusogelea karibu, ndio nimeona kabisa ni yeye. Kumbe nimekosea. Naomba uniwie radhi dadangu.
Watu wengine sijui vipi. We kaka wa ovyo eh?
Hata nimekosea nini sasa hapo jamani?
Karibu. Ah, shemeji. Karibu.
Asante. Vipi Shem?
Fresh.
Vipi Shakila nimemkuta?
Shakila katoka shemeji.
Kaenda wapi? Na maana simu yake hapatikani.
Kwa kweli simu yake alitoka hapa inachaji kidogo. Na hii itakuwa imemzimikia huko huko alipoenda.
Sawa Shem, tuachane na hayo. Mimi kuna jambo nataka nikuulize kama utajali unaweza kuniambia.
Jambo gani hilo shemeji? Wewe niambie tu hapo sijali.
Unajua tangu nimerudi nimekuwa nikisikia maneno mabaya sana kuhusu dada yako. Kiasi kwamba mimi naumia sana kwenye moyo wangu, na pili maneno haya yananipasua sana kichwa changu. Sasa ubaya leo kuna mtu kanifuata kaniambia maneno magumu sana kuhusu wewe. Eti ni kweli Shakila na mwanaume mwingine zaidi yangu?
Kwa kweli shemeji Ken, wamekudanganya kabisa. Yaani watu ni waongo, wanakuonea wivu kwa sababu wanaona umetoka kule nchi za nje umependeza mwenyewe ona. Yaani unawavutia wanawake kibao na ndio maana wanaamua kukuletea maneno ya uongo. Yaani dada yangu hana mwanaume mwingine tofauti na wewe. Kwanza ipiti dakika hata moja bila kukutaja. Shemeji, kwa kweli dada yangu anakupenda sana na hana mwanaume zaidi yako.
Sawa. Mimi najua dada yako lazima umtetee. Na hauwezi ukausema uovu wake. Sasa nisikilize. Nimeshaambiwa na wanaume wengi tena sio mmoja. Na kwa vile wewe nimekuuliza na umenificha, na endapo nitaujua ukweli, ndipo mtakapoona mimi kuwa ni mbaya kwenye maisha yenu. Mnaita unamba, mnajifanya nyinyi wajuaji. Mimi mwenyewe mjuaji vile vile, afu nishakujua.
Kwa kitu
Niambie kiongozi.
nimekutoa nyumbani kule, nimekuleta sehemu tulivu hapa, tupate mambo yetu kama kawaida na tupeane michongo ya pesa.
Ndio.
Kama nilivyokuambia, yule bosi ana pesa kila mwezi. Yule bosi wangu anapelekaga pesa zake kwenye mizimu na ni pesa nyingi sana, na tunakuwa hawa wawili tu, kwa sababu mimi ni dereva wake kama nilivyokuambia.
Ah,
Ehe, na hakuna ulinzi wowote. Mpaka najiulizaga bwana, jamini nini?
Lakini nikimwangalia hana chochote. Kwa ile kuchukua ile pesa ni urahisi kabisa.
Hapo hapo sasa. Kazi zangu unazijua hiyo Keli. Ukinipa nafanya kwa uweledi mkubwa 100%. Nishakuangusha.
Ndio maana nikakuona wewe.
Ndio maana ukaniletea kazi, au sio? Mimi bwana nataka nikuondoe wasiwasi. Kwa sababu gani ujue Jokeli? Vita vya panzi siku zote furaha kwa kunguru. Umeelewa eh? Sasa kunguru sisi tunalengaga manati. Ila panzi tunawakanga kesho na mafuta. Kwa hiyo lazima hiyo kazi tuifanye kama panzi. Mimi nikuondoa wasiwasi kabisa. Unajua nini kiongozi? Mimi pale nilipokuwa nimekaa unaniletea mchongo. Umeelewa eh? Nikasema ah, huyu amekuja na kazi huyu. Nikajua kabisa umeniletea dili kubwa. Ngoja mke wangu akasirika, lakini najua umeniletea kazi kubwa. Mimi nataka kuondoa wasiwasi kwamba siku zote wanakwambiaga usidharau mamba kama hajavuka mto. Nimeacha chakula kwa heshima yako. Sasa mimi mamba nishamkamata. Umeelewa eh? Sasa mto mimi sivuki. Yaani mamba mimi nishamkamata na mto sivuki. Hiyo mamba sasa ndio hilo dili sasa, hilo dili naliachaje?
Hakuna, ndio maana nilikaa kwenye kichwa changu nikaona kitu anaiweza hii kazi, lakini sasa kwa watu wawili hatuwezi. Ndio maana nikakwambia tafuta wenzako ili tukafanye ile kazi. Mimi naamini tatoboa, lakini sasa kingine nakwambia yule bosi wangu msimzuru kitu chochote, kwa sababu mimi mwenyewe ndo ananiweka mjini, si unajua hilo.
Nataka nikuondoe wasiwasi. Unanielewa? Unajua wasiwasi ndio akili. Akili iko kichwani, ila wasiwasi tushamkamata. Umeelewa? Ndio hivyo kiongozi. Yaani ukileta kazi kwangu lazima uwe na uhakika 100%.
Na muda ukifika mimi nitapigia simu ili kazi ianze.
Mimi bwana Jokeli nataka nikutoa wasiwasi. Umeelewa kiongozi? Unanijua mwenyewe kazi zangu zote unazonipa unajua nafanya kwa 100%. Sija kuangusha. Au unasemaje kiongozi? Eh?
Hiyo imeisha.
Mimi nikutoa wasiwasi. Wewe lete kazi.
Hamna bali.
Lete kazi mezani tuondoke.
Baridi, hamna shida.
Mimi siongei sana.
Kwa familia. Poa. Ndio huyo hapo mkeo mwanangu.
Ah, wewe jengauza vipi wewe?
We, shika adabu yako. Kaka, mtu anayekuheshimu naye muheshimu. Jenga uza nani? Kama wewe alikuita jenga uza ungemuita mama yako mzazi.
Poa. Anapenda kuchamba umbea kishenzi yani. Yaani hapo ndo bado hajaanza kufungulia redio yake.
Wewe sikia bwana. Sawa, usituletee pigo zako bwana, sawa?
Kwa uje ndo mkewe maisha ya kweli. Kama tunamfikishia ujumbe, mwelekeze kabisa sisi masuala ya kutufuatilia katika maskani yetu hatumaindishi. Kitu chingine asichokijua sasa. Sisi wenyewe tunamtafuta ile ile hapa.
Habari ya kutembelea maskani afu anakuja kutueleza sisi hatuelewi, sawa bwana? Tunakuelekeza bwana, mfikishie hizi taarifa mmeo bwana.
Amuelekeze nani? Kama wewe kweli mtoto wa kiume, kwa nini usimfuate mwanaume mwenzio ukaenda kumwambia? Unanifuata mimi na maanisha unamuogopa. Sasa kama unavyomuogopa yule, na mimi mwenyewe ndio moto wa kifuu. Tena uniogope kama unavyomuogopa yule.
Poa. Wewe mwelekeze kabisa. Utapokutana naye muda wote au masaa yote, sisi tunapakaza wese. Atarudi kwako ananuka maji.
Unapakaza wewe si wapi? Sema unamuogopa. Tena kama unamuogopa kipindi mume wangu anaenda depo, mimi mwenyewe kanifundisha mazoezi, yani na wakanda nyinyi hapa.
Unasemaje?
Wewe achana naye mwanangu, achana naye.
Wasikiliza mimi nitakupasulia ujue maisha ya kweli ujue msikia wewe.
Achana naye mwanangu, achana naye.
Kumbe hamuna nguvu, ndio maana mnakimbilia mawe. Sasa tukisema tuwaimai hapa yatabaki kitu hapa. Yaani unavyokuja ndivyo unavyokupokea. Unafikia mimi nakuogopa? Si waogopi. Sogea kama wewe mwanaume kweli.
Sikia bwana, tulishakuelekeza bwana, mfikishie taarifa mume wako, sawa bwana? Sisi hatutaki dharau. Wewe sema nini?
Kama unaweza njoo tupigane, mtakimo na waijiwe.
Wewe
Unaweza au vipi?
Ndio.
Unaweza au vipi?
Sogea.
Oh, anacha dakika 2.
acha.
Sema wewe.
Wewe sema nini? Baridi sasa. Oya, muelekeze mume wako. Ujumbe ushaupata, sawa? Muelekeze bwana.
Kumbe nguvu hamuna. Nilikuwa na test. Mkasogea muone mbio zangu.
Oya mtani moto, moto mama, mtani moto, wakubwa kama watoto, mtani changamoto, moto moto, mtani kwetu moto, wakubwa kama watoto. Oya mtani moto.
Shakila, sasa hivi saa ngapi? Nimekupigia simu tangu asubuhi mpaka muda huu.
Halafu ndo unafika sasa hivi saa 7. Yaani unafanya kabisa niamini yale maneno ambayo naambiwa mitaani, sasa naenda kuona kabisa kwamba ni ya kweli. Kwamba saizi Shakila kabadilika, saizi ameshakuwa na mambo mengi. Sasa yale mambo mengi nayaona kwa sababu mwanzo hukuwa hivi. Mwanzo nilikuwa nikikupigia simu, nikikata simu umeshafika, lakini sasa hivi si unaona? Toka saa 4 mpaka sasa hivi saa 7.
Na hilo ndo tatizo lako mume wangu. Yaani sasa ushaanza kubebeshwa maneno ya watu na kuanza kuyaamini. Mimi nimetoka nyumbani tu nimepitia kwa mama mara moja ndo nimekuja kwako.
Kwa sababu unanionyesha dhahiri kwamba umebadilika. Nisiseme? Eh? Mtu asikwambie ukweli? Okay, tuachane na hayo. Shakila, nasikia sasa hivi wewe mtaani umeshabadilishwa jina. Si wanakuita sijui kishundundubu sijui. Umeshakuwa na majina kibao ambayo mimi hata sijawahi kuyasikia unaitwa.
Kishindumu ndo jina gani jamani? Ndo kwanza yani ndo kwanza nakusikia na wewe unaliongea hilo jina, mimi silijui, yani watu hata sijui wakoje mume wangu. Yaani wanavyoona mimi niko na wewe hivyo wanaona kama vile nafaidi, yani watu hata hawapendi mapenzi yetu. Alafu mume wangu, unajua wewe hapo umetoka nchi za nje. Kwa hiyo kila mtu anayeniona mimi niko na wewe roho yake inatamani awe na wewe. Sasa sijui wewe ulikuja kuambia hizo taarifa ni mwanamke au mwanaume. Yaani kama ni mwanaume basi itakuwa ananitaka. Kama ni mwanamke, mume wangu inabidi tu ujiongeze. Mimi mke wako mume wangu, yaani hapa bado ubani tu kila kitu kinakuwa sawa. Asa wewe utachagua mwenyewe kuamini maneno ya watu nje au kuniamini mimi mke uliosimama hapa mbele.
Mimi sipendi hizo tabia zako za kunachelewa napokuambia kitu. Sawa?
Mimi nimechoka bwana, twende ndani tukapumzike.
Subiri kwanza. Subiri kwanza nikupe sifa zako. Unajua leo umependeza sana. Umewaka waka. Nikikuangalia na huku.
Na Yesu yule mshamba kashatuelewa yule.
Ah, yule ashaelewa, yule kinega ashatuelewa kabisa.
Lazima mshamba mwenzie akamfikishia habari.
Mapema tu.
Baridi mwanamke alivyo mtaani au vipi?
Haina noma bwana.
Sasha. Sasa.
Mimi sitaki bwana. Nini bwana Mchina, mbona unanifatafata sana?
Sasha. Mbona unaponiona muda wote unanikimbia?
Mimi sitaki, kwani ulichokitaka suluhisha kipata au? Unataka nini tena kwangu? Siku ile nilivyokuja kwako uliniambia tu nije kupaona, lakini ulichokifanya unakijua mwenyewe. Kwa hiyo sitaki, mimi na wewe tumemalizana, usinifatefate.
Yale yashapita, naomba tusameheane tugange yajayo mama.
Sitaki Mchina, yani siwezi, utaniharibia maisha yangu. Mimi bado nasoma, alafu wazazi wangu wakali sana. Siwezi. Kwanza ukiniona unione kama kituo cha polisi. Yaani usinijue tusijuane.
Kumbuka mimi na waso juu kwa ajili ya kwako wewe.
Siwezi, yani siwezi Mchina, achana.
Nakuta Sasha.
Sitaki, niache.
Sasha.
Ehe, bora.
Hebu kelele huko. Salamu au?
Sasa nikikusalimia salamu utakupeleka wapi? Utashiba?
Wewe unatoka wapi saizi?
Nimetoka kuchomeka simu yangu huko chaji.
Chaji simu. Wewe unajua nimekaa masaa mangapi hapa chini? Karibia masaa 5. Ina maana humu ndani umeme hamna au?
Ulinunua? Umeme wa buku mwanaume unakushinda. Yaani wewe kila kitu kwako shida, kila kitu kwako shida. Upewe kazi ya kusema risiti zangu, risiti zangu. Kununua umeme aka.
Acha kuchamba mambo. Hebu nifungulie mlango niingie ndani saizi.
Kabla sijakufungulia mlango bwana wewe. Habari ya kuwafuatilia vijana huko mimi sitaki. Nipo njiani narudi, nimekutana na Mchina na mkaka mwingine simjui. Wamenikomesha tena, Mchina kanishikia mpaka jiwe. Anasema anakutafuta na akikupata kazi unayo.
Jirani, ile duka nilokuambia ndo hapa Tonic Shop Kariakoo, unapata chaji za aina zote.
Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu jamani, bonge la mduka.
Nakwambiaje jirani, sio duka tu hapa, tuko kama Dubai ninavyokuambia.
Mimi nilijua kioksi.
Kioksi, afu mtindo wako jirani kunomba chaji kila siku narudi kazini sikuti staki. Leo nimekuleta mwenyewe dukani uchague.
Yaani hili sio duka mwanangu, yaani hiki kiwanda.
Nakwambiaje jirani, kuna rafiki yangu anaitwa Kari afuko lake likamkaba, ndo hapa Kariakoo unapata kila kitu ninavyokuambia.
Ile si ndo kama chaji yako ile?
Ndo hiyo.
Mungu wangu, Mungu wangu. Ehe, ndo hii ukinipaga tu dakika 5 simu yangu imejaa.
Sasa kumbe nini?
Na hiyo ya kurekodia.
Hii sasa hii ndio kubwa kuliko hii.
Vitu vyako hivyo.
Hey, tap tap screen.
Michezo ya
Na hizo phone sijui nini hizo. Hivi hapo umesema panaitwaje?
Kunaitwa Tronics Shop Kariakoo.
Jamani, acheni kushia chaji. Njooni Tronic Shop. Tunapatikana mtaa Bei na Likoma. Tunauza kwa jumla na rejareja jamani. Kama unataka bidhaa original na zenye viwango, chaji ambazo zina chaji fast, chaji dakika 5, karibu hapa. Namba zetu za simu hizo hapo zinapita hapo chini.
Tena nimekwambia wakikukamata watakupaka mafuta. Upo. Sasa habari ya kufuatilia fuatilia vijana watu huko mtaani wauni ambao hawaeleweki, uache. Tena mme wangu na kusisitiza uache. Wewe sungusungu, hayo mambo ya kuhusu. Kwani maaskari hamna? Mbona mme wangu apenda kujihusisha husisha tu na mambo ambayo hayaeleweki? Hayo mambo hayakuhusu. Wewe mambo yako kupita kusanya kusanya za sungusungu, sio kuwafuatilia wauni wa kubonde unige mimi ya kuuguza. Sikuuguzi, tena sikuuguzi tu. Ukipata ugonjwa kwa mama yako kijijini.
Poa, ina noma. Sema nini? Ujumbe wako umefika. Au sio? Sasa nakuhakikishia kitu kimoja mke wangu. Hawauni wote wa mtaa huo nitawatafuta kama paka alibanya jikoni. Umeelewa vizuri? Na huyo dogo mchina huyo. Si ndio kaongea umbe wake au sio? Ila sio swala. Mimi nimemind kinoma. Mchina atanipaka mimi mafuta na kisha sasa safari hii maskani zote hizo nitaziua. Fungua mlango tuingie ndani mama.
Udugu wangu na wewe. Ayo haraka haraka yote unanipigia simu ya nini? Hakuna shida gani?
Wewe sasa kwa kupenda kujishtua, yaani wewe hakuna hata siku moja umetoka bila kushtuka. Yaani kila jambo linakushtua tu.
Ah, yaani tatizo njoo haraka shoga yangu, sijui nini, nikasema mtume shoga yangu kashayamunya. Haya, umenitia nini shoga yangu? Maana hapa lolote nataka kujua uchonitia.
Halima, shemeji yako ninavyokuambia sasa hivi amekuwa yani anabebeshwa maneno kila kukicha. Yaani leo kaambiwa hili, kesho kaambiwa hili, kesho kutwa kaambiwa hili. Yaani kila siku anazuliwa maneno mpaka hapa nilipo shoga yangu naenda kuchanganyikiwa.
Hem, tulia hapo hapo, shemeji yangu yupi kwanza unamzungumzia wewe?
Halima na wewe. Sawa, na vidundurushi vingi tu, lakini shemeji yako anajulikana si ni mmoja tu. Shemeji yako ni Keni tu, na wewe mwenyewe unajua jinsi ambavyo ninamuhemea juu juu mkaka wa watu, nampenda kuliko.
Hata shoga yangu nao ungesema Marekani. Mimi ukinitaja Marekani ndo naelewa, maana vile vitu vyake anavyopiga si haba udugu wangu. Haya, anajipa gani Marekani?
Shoga yangu basi ndio hivyo, wanaume wanamfuata, wanawake wanamfuata. Kila mtu anamfuata. Yaani ninavyokuambia mpaka sasa hivi ameniambia tu kwamba mimi naitwa hadi Kishundubwi.
Hivi watu wa pale mtaani jamani, una nini? Eh? Wanapata wapi ujasiri wa kumchukua mwanaume wa mtu akamkalisha chini akampa maneno ya ajabu? Eh?
Acha tu, na ndio hivyo wanajua katoka nje ya nchi shoga yangu. Yaani kila mtu anaona kama vile mimi pale na faidi. Yaani hapa shoga yangu nimechanganyikiwa mpaka natamani hata sijui nimshauri tuame mji. Yaani hata sijui nifanyaje ndugu yangu, kama una kijushauri chochote unipe ili mradi tu niende kutetea penzi langu lisiteteleke. Maanake huku kunapoelekea mama yangu naona kitumbo changu kinaingia mawe, sio mchanga tena.
Ah, wamenishinda tabia. Wewe. Yaani mimi nashangaa mwenzako pale mtaani watu wanapenda kutumia fursa udugu wangu. Eh? Sasa kwa sababu ametoka Ulaya ndo wanakuwa na umbea umbea wa ajabu ajabu. Ah, mimi mwenzangu hili siwezi kulivumilia. Nitavumilia yote lakini kwa Marekani, shemeji yangu Marekani unifanyie visa. Hey, sasa sikiliza. Mimi na yule mganga wangu, yule unamkumbuka yule? Bwana yule wa kipindi kile alikwambia anaendaga pale katikati, si ndiko na majambo yangu.
Halima, sasa mimi nakwambia matatizo yangu, wewe tena unaniambia mambo ya matatizo yako ya mganga wako. Sasa hapa vinahusiana nini mganga wako na mambo yangu jamani?
Sasa wewe ndugu wangu unachoshangaa hapo kitu gani au kinachokushtua wewe kitu gani? Eh? Mimi ninachotaka udugu wangu ukamloge.
We Halima wewe. Sasa nikamloge mtoto wetu kanikosea nini mimi? Hajawahi kunikosea chochote na ninachomuomba ananipa kwa wakati. Namloga loga vipi wewe?
Sasa weka hapo hapo, sema sijamkosea kitu chochote. Au unamwambia maneno ya umbea shemeji yangu amemkosea kitu. Si basi tu. Sasa mimi ninachokitaka udugu wangu, nataka uende pale mambo yako yanyooke. Au wanajifanya wanajua kuongea, tunawafunga midomo. Shemeji yangu kila anachopata akienda tena Marekani akirudi una gari na nyumba. Alafu wewe kitu usichokijua, au ambea unaona kwa kwenye vibunge vyao siku hizo wanazisafiria dawa dada upo. Si unanielewa? Kwa mimi hapa ninakupa dawa ikuingie. Kaa kwa kutulia.
Hapo tu ndo ninapokupendeaga na ndo ninajiaminishaga kwamba sijawahi kukosea kutafuta rafiki au shoga. Yaani wewe shoga shogale.
Hapo hapo sasa, bila kusahau nikupe mawasiliano, kama utaenda, kama utasema nikupeleke, mimi nipo kwa ajili yako.
Ai, shogangu wewe kunipeleka uongo, nitajie hizo namba zake namfuata mwenyewe kwa miguu yangu, wewe tena kusubiri unipeleke. Ha.
Tulia. Haya.
Andika.
We naye mlipelekwa shule kufanya nini?
Ai, hayo ya shule tena na mambo haya yanahusiana nini? Ya shule ya shule, maisha maisha.
Hii hapo. Mwisho 80.
Imeisha.
We msichana, wewe jamani, mbona mnajiamulia mambo mnakufa njiani jamani?